Yumkin, na inawezekana Allah Subhanahu wa Ta'ala akakufanyia wepesi na akakufungulia milango ya kumwabudu, lakini usipate bakti ya kukufungulia milango ya kukubali ile ibada yako. Hii ina maana gani? Anatutaka kila mara tunapomaliza kumwabudu Mwenyezi Mungu, basi pia tuchukue fursa ya kumwambia Mungu, Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Alhamdulillah, leo tumepata bakti ya kusikiza hutuba nzuri iliyojaa ufasaha, lakini maelekezo na hidaya kutoka kwa shekhe wetu kipenzi chetu mgeni wetu Sheikh Abdulaziz Aswahid, ambaye yeye ana taarifu nyingi, ni ghaniyun ani taarifu, lakini kwa ufupi yeye ni mtu katika watu wa kielimu, mwanachuoni. Itosheke kujua kwamba yeye ni mwanachuoni, mtu ambaye alianza kuchukua elimu yake katika visiwa vya Unguja Ukutani, Madrasatu Nur kwa kina Sheikh Bakathir. Alisoma kwa kuridhiwa. Kuna kusoma alafu upate bahati ya kwani ya kuridhiwa, unasoma kisha unaondoka, alafu siku moja mwalimu anaamka asubuhi anakutafuta hakuoni, yuko wapi? Yuko wapi fulani? Ndio hayupo tena, ndio uko mitaani unafanya mambo yako. Mara nyingi huwa tunaambiwa na mashehe zetu, tahadharini hilo, kwamba mimi shekhe naamka siku moja sikuoni mwanafunzi wangu, uko wapi? Uko wapi fulani? Kwa sababu ikitokuwa mimi sikuoni, basi hatokuona yoyote uko nje. Jitahidi nikuone mpaka nikwambie nenda, lakini iko siku nikiamka nikakutafuta thumma nisikuone, basi hatakuona yoyote, hata kama utaenda kufanya kazi msikitini utaonekana kituko tu. Mwenyezi Mungu atukinge na haya.
Amin, amin.
Hii maana yake elimu zetu hizi zinatofautiana na elimu za kisekula. Hizi ni elimu ambazo mwisho lazima uridhiwe na aliyokusomesha, akuombee Mungu, akupe ijaza kwamba nenda kafanye kazi, kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wengi miongoni mwa wanafunzi wake wa kiswahaba. Kumbuka tukio la Muadh bin Jabal wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomridhia na kumwelekeza na kumtuma aende Yaman. Alimwambia nenda Yaman katika uhai wake, kisha akamuuliza unaenda kufanyaje huko? Bima tahkum, utahukumu kivipi? Muadh bin Jabal akasema bikitabillah, kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Je, ukakosa hiyo hukumu unataka kuitoa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu ukawa umeikosa, hii inamaanisha gani? Kuna baadhi ya mambo hayamo katika Qur'ani. Nimeweka nukta hapo, maana sasa hivi lete unawezekana ukakosa. Haya, ukikosa, akasema bisunnati rasulillah, nitahukumu kwa kufuata mwendo wako Mtume wa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka nukta. Je, ukikosa katika mwenendo wangu? Akasema ajitahidu rai, napataka hapo, nitajitahidi kwa miono yangu. Sasa nitaangalia hali ilivyo, hikma inanitakaje, buswara na muktadha na mazingira na hali ilivyo, nitahukumu kwa hivyo. Sasa hapa na akasema na sitofanya upuuzi wala alu, sitofanya upuuzi, nitahukumu kwa kitabu cha Mungu. Nikikosa basi nitahukumu kwa mwenendo wako. Nikikosa mimi kama mimi sasa nitatumia hikma na busara zangu, nitachanganya changanya, nitaangalia hali na muktadha na watu wakoje na mazingira, sitokurupuka pale, nitajitahidi na sitofanya kuegemea upande mmoja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakipiga kifua cha Muadh bin Jabal akasema, alhamdulillahi alladhi waffaqa rasula rasulihi bima yurdhi llaha wa rasula. Salini Mtume Muhammad.
Allahumma salli alayhi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amemuwafikisha mtume wa mtume wake kwa kile anachokiridhia Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hapa ndo napiga mstari, lazima uridhiwe. Vipo sasa Sheikh Abdul Aziz tuliokuwa naye leo ni watu walioridhiwa na wakaruhusiwa, akaenda kuendeleza masomo yake ya dini katika nchi ya Kuwait, akasoma kule akapata shahada ya juu ya dirasatu din, shahadatul ulya, akasoma sana, akaridhiwa Kuwait na akaanza kufanya kazi ya kusomesha nchini Kuwait. Baadaye akahamia Kanada, mpaka sasa yuko huko na kazi yake ndio hiyo hiyo. Kwa leo tumepata bahati kubwa ya kuhutubiwa na mwanachuoni bobezi mcha Mungu anayejua anakifanya nini. Na ushahidi ni kwamba akazitizama siku hizi akaona hapa sizungumzi chochote, nitazungumza kuhusiana na muktadha wa siku hizi. Leo alhamdulillah ametukuja kutuelezea habari ya fadhila za masiku 10 ya Dhulhijja, masiku 10 ya mwanzo. Mwenyezi Mungu amuongezee elimu yake. Nilipopapenda amekuja kukaa kati kati, ndio hiyo wala alu kama vile yanavyojulikana masiku haya. Sisi wengine leo tangu asubuhi tumezima simu mpaka maswali yameanza. Mimi nina simu tatu nimezizima zote, watu wakipiga hawakunipata. Maswali yenyewe ndio hayo yote ulioulizwa wewe. Mimi alhamdulillah, ngoja nizime afu niende Ijumaa. Kuanzia sasa, baada hayo yule asema nitafungua kwa sababu majawabu nishayapata. Mswali Mtume Muhammad. Siku 10 za mwanzo, walfajiri wa layalin ashir. Mwenyezi Mungu anaapa kwa alfajiri na anaapa kwa masiku 10 ya mwanzo ya Dhulhijja ambayo sisi tunauita mfungo tatu. Mwezi huu kwanza ni mmoja kama alivyosema, ni katika ile miezi minne mitukufu ambayo tushaitaja sana na nyote mnaijua. Na ndani ya mwezi huu kuna siku 10 za mwanzo hizi, ikiwemo siku ya 9 ni siku ya Arafa. Akastashhidi na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayopokea Imam Bukhari. Imam Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min ayamin al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Faqalu wala al-jihadu fi sabilillahi ya Rasul Allah. Faqala al-Mustafa salawatullahi wa salamuhu alayhi wala al-jihadu fi sabilillah illa rajul kharaja bi nafsihi wa malihi thumma lam yarji' min dhalika bi shay'in. Mswalieni Mtume Muhammad.
Allahumma salli alayhi ya Rasulullah.
Nafikiri makofi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mapokezi ya Imam Bukhari anasema hakuna siku zozote, ametumia swigha la jamu, ikiwa moja au mbili au tatu au zaidi, ma min ayami, yani hakuna mkusanyiko wa siku tendo jema, katamka al-amalu as-salihu, tendo jema moja, ahabu ila Allahi, linapendeza sana kwa Mungu likifanywa, min hadhihi al-ayyam, kuliko tendo moja tu linalofanyika katika siku 10 hizi.
Umeelewa maneno hayo? Kiswahili changu siku hizi kidogo na kiogopa ogopa. Siku kazifanya ni ngapi? Nyingi. Tendo ma min ayamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayyam. Hakuna siku zozote katika masiku haya mnaoyajua nyinyi tendo jema litakalofanyika katika siku hizo likashinda ubora wake lile tendo jema lililofanyika katika siku hizi 10. Masahaba hapa wakashtuka wakasema, ya Rasulullah, walal jihadu fi sabilillah, kwa sababu wanaijua jihadi. Hata jihadi kutoka mtu katika sabilillah pia akifanya huko atashindwa na mtu aliosema bismillahirrahmani au aliotoa sadaka tu katika siku hizi. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema, wala jihadu fi sabili, hata jihadi, hata jihadi. Kisha akafanya kitu kinaitwa al-istithna, ila isipokuwa tu huyo mtu wa jihadi ni yule mtu ambaye kwamba alitoka kwenda kupigana huko kwa Mwenyezi Mungu na vitu viwili, alitoka na nafsi yake na mali zake, kisha yeye na mali zake wakaishia huko huko, asirudi, wakafa huko. Huyu ndio angalau atamshinda mtu aliyotoa shilingi katika makumi haya. Msalini Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Imeeleweka? Mmeziona siku hizi ambazo zinatukabili leo mwezi 29 akasema kwa mujibu wa kalenda yetu huku. Kwa hiyo ikiwa mwezi utatoka leo, kesho tunazianza hizi siku kwa mujibu wa sisi huku. Mmenielewa vizuri eh? Kwamba ukikifanya chochote, na hii ina konteni na kusema Mtume amesema al-amal, lakini wal-qawlu vile vile. Inawezekana tendo au neno, tendo au neno lolote utakaolifanya linakuwa bora zaidi kuliko tendo lolote au neno lolote utakaolifanya katika siku sio hizo. Hapo nimempenda Sheikh Abdulaziz As-Suhaid hafidhahullah wa raahu wa zadahu ilman, kwamba anasema msibabaike, msigombane, mambo haya yako wazi, mkaanza kuhesabiana siku, mbona mbona mbona. Sipate tabu. Kutofautiana katika miono, mawazo, fikra kibinadamu ni jambo la kawaida. Inawezekana mimi niko hapa naiona hii ni mikrofoni, lakini mwenzangu unaiona hii ni biskuti. Tusigombane. Wakaona mbona anakula vyuma yule. Kutofautiana kimiono, wewe unaona nini, mimi naona nini, hilo kibinadamu ni jambo la kawaida. Mungu anasema wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuka wakadhalika khalaqahum watammat kalimatu rabbika, mpaka mwisho. Soma suratu Hud utaikuta aya hiyo. Mungu anasema hawatuacha kuwa watu ni wenye kutofautiana. Hizi tofauti unazoziona hizi, huyu Simba, huyu Yanga, nikitoa mifano hiyo mnaelewa. Huyu CCM, huyu Kafu, Chadema, TLP, umeelewa? Huyu Muislamu, huyu si Muislamu, mnaelewa vizuri? Hizi tofauti hizi Mungu anasema hamtoacha kuwa nazo. Bwana, huo mfuko una nini? Hebu mfuko. Unaona una nembo ya nini? Onyesha basi wananchi. Umeona? Hakuona raha mwenye mpaka viatu vyake kavitia katika mfuko wenye nembo ya wananchi. Ndio raha zake. Usigombane naye. Ukakosa tena ukawa na taharuki, mbona Naeleweka vizuri?
Isiwe ndio sababu sasa ya tofauti hii ya miono na rai ikawa ni sababu ya kuwaondoshea amani na udugu na umoja na mshikamano. Wewe waona nini, mimi naona nini, usipatane hata kidogo. Kione ukionacho na mwenzio mwache akione anachokiona, lakini kinachotakiwa al-i'tisam fi sabilillah, wote tushikamane katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu anasema katika Qur'an, walikullin wijhatun huwa muwalliha fastabiqul khairati ila Allahi marji'ukum jami'a. Nasema walikullin, si mmesema lugha ya Kiarabu nyinyi? Si mnaiona hiyo tanwini? Akusema walkullu wal awwalikul walikullin, hiyo ndio kila mmoja hiyo. Walikullin, kila mmoja. Wijhatun, tanwini nyingine, ana njia yake. Maana njia ziko nyingi nyingi. Mungu ruksa yake anasema kila mmoja ana njia yake, nyinyi mwatakiwaje muwe? Fastabikul khairati, shindaneni katika kutafuta kheri tu. Wewe unashindana kutafuta kheri katika njia yako, mimi katika njia yangu, bwana wewe katika njia yako. Ila Allahi, kwa Mungu. Ila Allahi, tena ila Allahi marji'ukum. Akisema wa marji'ukum ila Allahi, la ila Allahi kwa taksis, ila Allahi marji'ukum jami'an, nyote kwa Mungu tu. Hiyo tu lazima iweke hiyo, marji'ukum jami'an, mtarudi kwa Mungu. Mungu kule atakuambia yote. Kwa hiyo wewe ukiona utakwenda kwa Mwenyezi Mungu kwa mipango ya mtume ulioielewa wewe, kupita hivi pita, mimi napita hivi pita, wewe unapita kule pita. Na ndio maana utaona tangu huko kuna madhehebu nyingi, zote madhehebu za la ilaha illa Allah. Madhehebu manake miono, fikra. Usitake unachokiona wewe hapa msikitini na mimi ndio nikione, mtagombana, mko wengi, kwa sababu wala yazaluna mukhtalifin. Kwa hiyo kuanzia kuswali, unaona mzee anaswali hivi, wewe mwenyewe umeona raha ya kuswali. Mimi nilivyoelewa na shekhe yangu ni kusimama, piga, anaipiga hivi apige, akiona mwenyewe mzee mguu wake juu hivi, wewe usigombane naye. Ukitaka muulize uongeze elimu.
Sallu ala nabi.
Ukitaka muulize uongeze elimu kwamba ipo nawe hivi unapata nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alimun nasi man yajma'u ilman nasi ila ilmihi,
Muhammad.
mwanachuoni aliyokolea, mwanachuoni wa kweli, mwanachuoni mbobezi, mwanachuoni wa kutegemewa, yupo man ndio mubtada ya alimu hiyo. Alimu mubtada, man ndo habari yake. Alimu nasi man yajma'u ilma nasi ila ilmi, mwanachuoni wa kweli katika watu ni yule anakusanya elimu za watu zote, anaongeza katika elimu yake yeye. Anachukua nini maana ya hapa, nini maana ya hapa, nini maana ya kuswali hivi, nini ya maana ya kuswali hivi, zote anazichukua. Alafu yuko siku akiamua kuzieleza, anazieleza, watu wanazielewa. Mswalieni Mtume Muhammad. Na hivi ndio inavyotakiwa. Msome huyu, msome huyu, msome yule, msome yule kule. Mwenyewe shekhe wangu huyu huyu Shekhe Abdulaziz tu. Kuwa na wanachuoni wengi waliokusomesha. Ndio utasikia Imam Shafi ana wanachuoni karibu 2000. Mwingine ana wanachuoni 6000 wamemsomesha, mwingine ana mashehe 300, kwa sababu alimu nasi man yajmau ilma nasi ila ilmi. Mwanachuoni ni yule ambaye hana shobo mwenyewe, kila mtu anamsoma, anayempenda na asompenda. Wengine waliwasoma mpaka kwa wasiokuwa Waislamu. Alikwenda kabisa Maadamu mtu mmoja huko anayo elimu na si Muislamu, hakuangalia itikadi yake, alienda kusoma kila kitu, kisha akaja huku. Kwa vile yeye amejitosheleza, ana akida sahihi, akida yenye vyombo inayoweza kuchuja kibaya na kizuri, Anachukua kizuri, kibaya anakiacha.
Hata aliyepanga ilmu takhrij al-ahadith alikuwa sio Muislamu, mustashriq.
Ananiambia Sheikh Abdulaziz, ananiongezea ilmu. Hata mtu aliyopanga elimu inaitwa takhrijul ahadith hakuwa Muislamu, alikuwa ni mtu mustashrik ndo alopanga. Ananiambia nilikuwa sijui, nimechukua kwako. Mungu akubariki bwana. Mwenzenu mimi sina yoyote anayojua. Mungu akubariki. Utanipa ijaza niyaseme ya mbele za watu. Ndio elimu. Kwa hiyo wewe unaonisikiliza hapa, nikupe angalizo la kuondoka nalo ili uwe mwanachuoni, wasome watu wengi. Sheikh wangu Sheikh Muhammad bin Ayub rahmatullah alayhi, Mungu amrehemu yeye na mashehe zake na wazee wake.
Amin, amin, amin.
Siku ananipa ruksa nenda, aliniambia bado hujajua, bado umekaa na mimi kwa kiasi alichokujalia Mwenyezi Mungu tukae sote, lakini maadamu uko hai, nenda katafute elimu katika uhai wako kwa wengine.
Hujajua.
Hakuwa yule shekhe ndio ushamaliza, wengine wote huko sio. Kanambia nenda, na akanitajia majina ya watu hapa hapa Dar es Salaam. Wengine wapo, wengine washakufa, wengine wapo, nenda fulani kamsome, kamsome fulani kamsome, nenda kawasome.
Naam. Wengine washakufa.
Wale ni wanachuoni, wanacho ambacho mwanafunzi anakihitaji utakipata. Akafunga statement yake akanambia, kwa sababu anayemsoma mtu mmoja husoma werevu wake na upumbavuwe. Kimnyanjani hicho. Amsomaye mtu mmoja husoma werevuwe na upumbavuwe. Yaani mtu ukimsoma mtu huyo huyo tu unasoma ujanja wake na ujinga wake. Sasa uwezi ukaujua ule ujinga wake mpaka ukasome kwa mwerevu mwingine. Sasa kumbe ile pale ilikuwa mbaya. Mbona mswali Mtume Muhammad?
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa njoo hapa mimi nisikilize, ukienda kwa mwingine kamsikilize, mwingine kamsikilize, alafu unachukua ubao wako unayapanga kwa vipimo ulivyokuwa navyo, unafuata njia. Ila Allahi marji'ukum jamia. Sote tutarudi kwa nani? Kwa Allah.
Allah subhanahu wa
Hakuna ile namna. Lakini tunaingiziwa hivi vitu sisi ili tuondoke hivyo. Yaani mnaingia hapa msikitini mnanuniana. Mtu anaingia unaswali Allahu Akbar, unatafuta sababu wakati wa kusujudu unamtia mwenzio kisukosuko, Allahu Akbar, kwa muono tu. Au tena hiyo wakati wa kuinuka kutoka kwenye itidali unamkanyaga, sami Allahu Akbar. Sisi ni Waislamu. Sisi ni, unajua maana ya Uislamu? Uislamu maana yake ni neno la Kiarabu, tafsiri yake amani.
ta'ala.
Amani. Assalam wal aman. Al-Islam, dini ya amani.
Amani.
Uislamu. Mungu mmoja katika majina yake nani? Assalamu. Assalamu, amani. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema almuslimu mwenye amani wa kweli, Kiswahili Muislamu, Almuslimu mwenye amani wa kweli, huyu mubtada khabari man ni yule ambaye salima almuslimuna, wamesalimika Waislamu wenziwe, min lisanihi wa yadihi, kutokana na maneno makali ya ulimi wake na mkono wake.
Sallallahu. Naam.
Hatukani, hapigipigi. Huyo ndio almuslimu.
Swali Mtume.
Ingine almuslimu man salima nnas, Muislamu ni yule ambaye wamesalimika watu wote kutokana na ulimi wake na mkono wake. Umeelewa vizuri?
Naam.
Kwa hiyo Hizi tofauti hizi zinazokuja hasa kipindi hiki, mtaona kazi hasa wale watu ambao wanaishi maisha yao hivi sasa kwenye mitandao. Sio nyote, sio nyote nyinyi, lakini kuna watu maisha yao yako kwenye, sio nyote.
Mtandao.
Na bahati nzuri misikitini hampo sana, mko wachache hivi. Kuna mwingine hapa anasikiliza hutuba huko anachati, alafu anaelewa lakini kachati huko. Wale ambao Uislamu na maisha yao yako kwenye mitandao, msigombane huko katika mitandao, msigombane eh? Na kuna kazi. Mfano leo kilichonifanya hasa nizime simu Sheikh Abdulaziz, nimeamka asubuhi, baada ya kumaliza mambo yote huwa nafuatilia habari, kwa sababu lazima uwe una kitu kinaitwa thaqafatu al-amma. Thaqafatu amma, thaqafatu al-amma maana yake nini?
Amma.
Ujue ulimwenguni kuna nini. Watu wengi hivi sasa tunarudi nyuma kwa sababu hatuna thaqafatu kujua ulimwengu kuna kitu gani.
Naam. Gani?
Lazima ujue, na katika sekta zote ujue, katika siasa kuna nini, siasa za kidunia, uchumi ukoje dunia nzima, mambo ya society ya kijamii ujue, michezo ujue, mambo ya kisanii ujue, ujue, ujue dunia tuliokuwa nayo sasa. Kama hujui hata kwenye michezo kuna nini, utapitwa. Hebu simama Sheikh Hamisi, huu FIFA referee, umeona kachi. Nilisikia leo super coach yupo, nimeambiwa super coach Bwana Mgunda yupo au kishaondoka? Niliambiwa, nilipata habari, nikamwambia bwana chuma leo kimeswali hapa. Julio lakini nimeambiwa hivi, huyu aliyomsimamisha Hamisi Changwaru FIFA referee. Mjomba Isa vipi? Super coach kaondoka? Yupo, anasema mbona simuoni bwana? Mambo ya michezo lazima ujue, usanii ujue, jamii ile ndio inaitwa thaqafa al-amma, thaqafatul amma.
Amma.
Sasa mimi huwa naamka nafuatilia thaqafatul amma kupitia ima kwenye TV yangu au siku hizi humu kwenye simu nafungua naangalia kuna nini.
Tafaqquh ahwal muslimin.
Watafakkur ahwali nas wal muslimina fil jamii al-alam. Nikakutana na klipu moja, hiyo ndio ilifanya nizime simu. Mtu anajaji anauliza pale, anaona mahujaji anasema wataenda kupiga mawe mnara, lakini yeye kasema hivi pale Arafa, anaanza kukosea pale Arafa tunaenda kupiga mawe pale, kakosea hapo.
Kile pale Mina.
Arafa pale tunaenda kupiga mawe, tunaambiwa tunapiga shetani. Sasa kweli ule mnara tunaupiga ni shetani kweli au tunaongopewa? Kauliza hivyo swali lo, kama hakuna shetani, sasa ndio tunaambiwa tena tuabudu shetani. Kalipanga panga swali lake namna hiyo vizuri vizuri hivi, kwa sababu anasema mimi kabla hapa sikuwa Muislamu. Akataja dhehebu moja huko, akasema leo tunaambiwa tusiabudu masanamu, ndio maana hata vitu fulani fulani huko havipo. Lakini bwana, nimekuja huko katika Uislamu tena naona kuna mambo ya kuabudu masanamu, tunapiga shetani pale, na kila mmoja akiondoka pale anafurahi, kampiga shetani, mpiga shetani. Wakati nikaona huyu atanitia katika mjadala asubuhi hii, hebu nijizimie simu mwenye kazi. Ndio mlionitafuta asubuhi hamkunipata, kwa sababu kwa jambo hilo Sheikh Tuli ameniambia umenipigia kunipata, nimemkimbia huyu aloanzisha mjadala huu. Jamani, wale mnawaona wanaenda kupiga mawe pale, kwanza sio Arafa, sehemu Mina. Mawe wanapiga wapi?
Mina.
Mina, katika eneo la Jamarati kuna minara ile mitatu. Hatuendi kupiga shetani, tunaenda kupiga akaba. Ziko akaba tatu.
Kile ni kitendo ambacho alifanya familia ya Nabii Allah Ibrahim. Kuna mara moja Ibrahim, mara moja Ismail mwenyewe, mara moja inasemekana mama yule. Shetani ilikuwa anataka wale waondoke na ile amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuchinjwa Ismail alayhi. Kwa hiyo katika zile point walizompiga shetani,
Shaitani sallallahu alaihi wasallam.
na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyosema khudhu anni manasikakum, mule naye akafaradhisha kwamba alhaji akiwepo naye afanye tukio hili. Sio maana ya kupiga shetani, maana yake ni kutekeleza ibada. Kama kule katika Swafa na Marwa, watu wanakwenda Swafa na Marwa, Swafa na Marwa, ule mchaka mchaka, maana yake ni kukopi na kuenzi kitendo alichokifanya mama yake Ismail katika kumtafutia maji mwanawe wakati alipokuwa mchanga. Sijui imeeleweka? Lakini haina maana pale wale mahujaji wakipiga yale mawe saba katika ile minara mitatu, ule mnara ndio shetani. Hatuna maana hiyo. Mswalie Mtume Muhammad. Basi maneno ni mengi, bila shaka ni hayo. Na mwisho kabisa alisema jambo shekhe kwamba sio swaumu tu, sio swaumu pale ni sunna.
Saumu.
Ukiweza kufunga katika hizi siku 10 funga, huwezi al-amalu salih, tendo lolote unaloliona hili nije fanya hayo. Kwa hiyo kithirisha, na akapanga vizuri, akasema cha kwanza hakikisha unaanza na kumtaka Mungu msamaha. Mlimsikia? Mlimsikia au mlikuwa mmelala? Anasema cha kwanza unaanza na al-istighfar. Hili ni kubwa zaidi, kumwambia Mungu nisamehe, Mungu nisamehe, mimi ni mwanadamu dhaifu, mnyonge, nisamehe, nimeyafanya mambo mengi kwa ubinadamu wangu. Tanguliza hili, sawa, ikiwemo na huko kufunga, kutoa sadaka, kusema maneno mazuri, kuwahusia watu mambo mema na mengineyo mengi chungu mzima, yote yanaingia katika daira ya neno al-amalu asalih.